Swala la kuchukua madaraka vibaya kwa baadhi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa bado linaendelea nchini. Natambua juhudi za waziri wa nchi Mheshimiwa Jafo, natambua juhudi za waziri Mheshimiwa George Mkuchika na hatua mbalimbali ambazo wamechukulia baadhi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Lakini kuna wilaya nyingine, kwa mfano wilaya Hai, mkuu wa wilaya bado anaendelea na vitendo vya kuwakamata hovyo wawekezaji, kukamata hovyo wananchi na kushinikiza baadhi ya wanasiasa kwa kutumia vikosi vya askari na nini wahame kwenye vyama vyao. Mkuu wa mkoa wa Iringa
Uliza swali Mheshimiwa.
hata tulikuwa naye kwenye kikao juzi hapa, tukamwambia ajirekebishe, akatoka kaenda kutwiti kwamba sasa atakwenda spidi kilomita 120 badala ya 80 alizokuwa anaenda nazo. Sasa ningependa kujua hii ni insubordination kwa serikali. Baada ya matamko yote ya mawaziri, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ambao bado wanaendelea kuinsubordinate serikali, ni hatua zipi ambazo serikali imepanga kuchukua?
Ni kweli Mheshimiwa Mbunge, unafahamu kwamba tulipotoka mwanzo hali ilikuwa ni mbaya sana. Tulikuwa na idadi kubwa sana ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hali kadhalika wakurugenzi wa halmashauri, hasa hasa wakuu wa wilaya walikuwa wakifanya mambo yasivyo, lakini kazi kubwa inaendelea kufanyika. Tunajua kwamba sisi ndani tunafanya tathmini, hali imebadilika sasa, lakini katika tabia za binadamu tuna case by case ambayo tunazishughulikia, na hata hizo mambo ambayo unayozungumza hivi sasa mengine yako katika utaratibu wa kushughulikiwa. Kwa hiyo tuvute subira, sio kila kitu kukitangaza tu publicly, lakini kuna mambo kama serikali tunafanyia kazi, kwa sababu lengo letu ni kwamba utii wa sheria bila shuruti uweze kufanyika, lakini kufanya utaratibu, sheria na kanuni kwa viongozi wote na wananchi wote lazima tuufuate. Asante.